Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Leo ningependa tujifunze kidogo kwa habari ya wafu, namaanisha watu waliokufa wana hali gani? Je, mtu aliyokufa anaweza kufanya mawasiliano na mtu aliyokuwa hai? Kuna uhusiano gani? Nimekuwa nikisikia baadhi ya watu wanasema kwamba watu waliokufa ndugu zao huwatokea usiku na wanaweza kufanya mazungumzo. Sasa ningependa tutumie Biblia, Biblia itoe majibu. Lakini kabla tujaingia kwenye Biblia, ngoja nikupe mfano mmoja. Nadhani wewe ni shahidi, unaweza ukaenda msibani, unakuta maiti kabla ya kuzikwa inakuwa inatoa jasho. Sasa kwa nini maiti itoe jasho? Na kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba mtu aliyomuua marehemu anakuwa amekaribia eneo la tukio. Lakini pia sehemu nyingine maiti ipo ndani ya gari inakwenda kuzikwa mahali fulani. Wakifika njiani gari nazima, wanasema kwamba maiti imegoma. Kweli gari halina ubovu, lakini linashindwa kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Sasa unakuta watu wanasema kwamba maiti ameshtuka, anajua tutapompeleka. Kwa hiyo watu wanachukua jeneza, wanaligeuza kichwa mbele, miguu nyuma. Wakishageuza ndipo gari inakwenda. Sasa hii yote ni kwa nini? Kwa nini iwe hivyo? Kwa hiyo lazima tuangalie Biblia. Je, kuna ukweli au hizo ni nguvu za giza? Okay. Mtu mwingine anatokewa na ndugu yake aliyokufa usiku katika ndoto au kwa namna yoyote, anaambia fulani, mimi aliyeniua ni mtu fulani. Kwa mtu anaamka akiwa na chuki kwamba marehemu alikuja usiku akaniambia ameuawa na fulani. Sasa hivyo vitu lazima tuvitafakari. Je, Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Nitaanza na kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5. Biblia inasema kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui lolote wala hawana ijara, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Kwa kitu cha kwanza, mtu akifa hakumbuki kitu chochote, hana ijara na kumbukumbu lake limesahauliwa. Lakini pia tuangalie Zaburi 146 mstari wa 4 inasema, pumzi yake hutoka hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yote hupotea. Kwa hiyo maiti mawazo yake yote yanapotea, kwa hiyo hajitambui chochote. Sasa twende tuangalie upande wa pili. Je, ni kweli maiti ana uwezo wa kurudi nyumbani na akaongea na ndugu zake? Kitabu cha Ayubu sura ya 7 mstari wa 9 hadi wa 10 nasema, kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni hivyo hivyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa, hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapatamjua tena. Hatarudi nyumbani kwake, wala mahali pake hapatamjua tena. Kwa ndugu zangu, zile ni nguvu za giza. Mizimu, mapepo yana uwezo yakavaa mwili yakaja. Ndio maana Yesu akaambia wanafunzi wake, mniguse, maana mzimu hauna nini? Hauna mifupa. Kwa hiyo lazima mtu wa Mungu lisipotee, usome maandiko. Hizi changamoto watu wamekuwa wakigombana waumini kwa waumini kwamba mimi nililala usiku, marehemu akanijia akaniambia aliyehusika kuniua ni fulani. Sasa wewe usifanye maamuzi haraka haraka, soma Biblia utapata majibu. Mathayo 22:29 Yesu anasema mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko. Kwa mtu wa Mungu, hakikisha unasoma neno la Mungu na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.